Anashusha yeye anapandisha.
Mchanga, hongera sana nani bwana Kauchungu.
Naam, naam, naam.
Thank you very much.
Bwana Kagere ongea sana.
Naam.
Ni kawaida yangu kufanya vitendo, nimewakilisha Mburahati Jogging.
Lakini hebu niambie nini siri ya mafanikio yako bwana?
Niliwaambia kabla ya yote, niliwaambia kwamba hapa sijaona mkimbiaji, na kama kawaida mimi Mungu alishanipa mbawa zangu za kukimbia, na yeye sikumhitaji sana, ila kuna watu ambao nawatafuta wako mbele yangu, hao ndio nawataka sana.
Mburahati Jogging iko vizuri pamoja, jana tulitoka saa 6.
Huyu kijana bado mdogo sana, ikiwezekana nizunguke mara mbili ndio tukutane naye.
Lakini umetumia muda wa dakika wa nusu saa.
Ni kweli hapa katikati nimekutana na maskari wakanizuia kidogo, kwa sababu wale walikuwa kwenye jobi, tukawa tunaongea nao, kuna wengine tunafahamiana nao, ndio sababu ya kuchelewa kidogo, samahani sana.
Kwa nini usitumie 25?
Alafu kiatu changu si rafiki, kamba zimevuka mara tatu, kwa hiyo nasimama, nafunga, naanza na safari kama kawaida.
Kwa hiyo unawaambiaje afya na uchumi?
Afya na uchumi, na wasifu sana walimu, na wasifu sana walimu kwa kazi wanayoifanya, hususan kwangu mimi. Mimi ni namba 1.
Mchungaji huyo.
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana.
Mchungaji huyo.
Pia naye mshindi namba moja kwa upande wa hebu niambie siri ya mafanikio bwana Kagere.
Mchungaji huyo.
Siri ya mafanikio yangu, kawaida yangu nafanyaga vitendo, sijigambi sana. Tulipokutana naye njiani, kawaida yangu mtu akishafanya kosa la kunifanyia hivi amekwisha, na kakubali. Nikaendelea na safari yangu. Nashukuru sana Mburahati Jogging na Afya na Uchumi pamoja na Mzirai kanifua sana. Nataka Kauchungu.
Unataka?
Kauchungu.
Sawa, lakini kwa nini umetumia dakika 35?
Tumekutana na maskari njiani, alafu tunapishana nao, walikuwa wengi na gari ilikuwa nyuma, ndio maana tulikuwa tunashindwa, tunapishana, tunaingia tunaingia.
Okay. Hongera sana bwana.
Ubarikiwe.
Hapa mimi namuona anaingia kituoni.
Nakushukuru Mzirai, nakushukuru.
Asante sana.
Nakushukuru kocha.
Mzee wa sita ambaye tulikuwa tunakutegemea sana kutokana na mambo yako, na imekuwaje?
Mzee wa sita ndo mimi. Tatizo sio kubwa sana, ni mambo mbinu za kiufundi tu. Ufundi umetumika, lakini nashukuru kwa sababu tukupishana sana. Sio mbaya sana, naweza kushindana.
Je, au jana ulikutana na Mariam Lela?
Jana sikukutana naye, lakini tatizo kwamba mambo tu ya kiufundi. Sio mbaya na tukupishana sana. Kwa hiyo bado
Kwa nini umetumia dakika 35 wewe umetumia dakika 38? Kwa nini?
Dakika 3 sio nyingi katika hali ya mazoezi, niko vizuri na kama nikitaka kushindana shindana naye.
Sasa je, unaweza nini afya na uchumi?
Afya na uchumi endelee tu kocha, haina tatizo, yani tuko vizuri.
Okay, asante sana. Naye ndugu yangu hapa ambaye mchungaji leo amekuwa amechoka kabisa, sijui kwamba alikuwa na nini. Hebu mtu tuambie, kwa nini umekuwa mtu wa mwisho katika kipindi mashindano yetu? Umemkosa kwa dakika 2.5.
Mimi nakwambia Kauchungu sio mchezo.
Yeah.
Pambano lirudiwe.
Mimi nakwambia mchungaji umwezi huyu.